Kipindi hichi baadaye utakiona kwenye mitandao ya kijamii tukizungumzia Riyadh TV Online, utakiona live kabisa kupitia muda huo ambao Ridwan Sharifu atakuwa ashafanya mambo yake, utakiona. Tuna interview Adam, umeniambia, lakini wewe ni mwenyeji, mimi ni mgeni tu siku hizi kwenye kipindi hiki.
Ndio. Tuwadokeze ama tuwape kidokezo wasikilizaji na tuweze kuwapa mwelekeo wa masikio yao na akili yao kwamba nani leo ambaye tutakuwa naye katika interview. Msikilizaji wa Nur FM popote pale unapoendelea kutusikiliza, leo katika interview katika kipindi hichi cha Rahatul Qalbi Nashidi tumebahatika kuweza kutembelewa pia na Munsheed ambaye anaendelea kufanya vizuri kabisa kupitia tasnia hii ya nashidi visiwani Zanzibar, nje ya Zanzibar, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla. Kwa hiyo tukwambie kwamba endelea kuwa nasi na utapata nafasi ya kuweza kumuuliza swali ama kuweza kutaka kufahamu vitu vingi ambavyo siku ya leo bila shaka ameweza kuja kutueleza hapa kiundani zaidi. Hosni Swaif, mimi nataka wewe uanze naye.
Naam, nianze naye mimi. Naam, moja kwa moja basi uweze kujitambulisha hapo, alafu baadaye nitaendelea, maanake nina mingi na wadau wanahitaji mingi pia kujua kutoka kwako. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mpenzi msikilizaji wa redio hii nzuri An-Nur FM 93.3. Kwa jina naitwa Nassor Salum Nassor.
Naam, hilo ni jina ambalo wameweza kulitumia wazazi baada ya kuzaliwa wakapewa.
Naam.
Tukitaka kukutambua katika swala zima la nashid, unatumia jina gani?
Katika tasnia hii ya nashidi natumia Nassal Nassor.
Kwa nini Nassal Nassor?
Nimeweza kutumia jina hilo. Hapo awali nilikuwa natumia Cholo Araz, ambapo nipo Madrasa Raufu Rahim, nipo katika tasnia nyingine ya kaswida, lakini baada ya kuingia katika tasnia hii ya anashide, wengi wakanishauri niweze kubadilisha jina.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo nikapata uvumbuzi wa jina hili la Nassal Nassor, na jina hili linatokana na jina langu ambalo nililozaliwa nalo, kwa maana nimefupisha. Nasal ni Nassor Salum, Nassor ni Nassor moja kwa moja, ile ya babu nimeiachia. Kwa maana Nassal Nassor ndo jina ambalo natumia katika tasnia ya anashid.
Okay. Siku zote mwenye kula vitu viwili ni mwenye kujua ladha ya huku na ya huku. Hebu tuambie, kwenye kasida kuna nini na kwenye nashid kuna nini, na kwa nini ukasema nibakie kwenye nashid?
Kusema kwa kweli ndugu mtangazaji, nimeweza kuona ladha nzuri tu katika tasnia hii ya nashidi, na ndio maana nikahamia indipu, yani nimeingia moja kwa moja na natangaza rasmi kwa wale ambao wanaosikiliza redio hii kwamba nipo katika fani ya nashidi rasmi, na tasnia ile ambayo niliotoka nimeiacha nyuma na kuweza kuingia katika fani hii kwa ufupi.
Wengi wameweza kukujua kupitia masuala mazima ya nashidi kwa asilimia kubwa muda huu, maanake video nyingi tunaziona na mambo mengi tunayaona kupitia nashid. Mengi tutakuja kuzungumzia, lakini kuna watu wanakusikia muda huu lakini hawajui kama ni wewe. Tukiacha swala zima la nashid, kitu gani ambacho ulikuwa unafanya huko nje na ukasema hapa ndio nilikuwa napata tonge yangu ya kuniweka nikaa naishi vizuri?
Nashidi nipo katika kuelimisha jamii kiujumla, kwa hiyo huku nipo na huku nipo.
Changamoto kubwa sana katika mazingira ya kuweza kusafirisha wageni na hali ya kuwa nashid ni burudani halali, unafundisha baadhi ya vitu mbalimbali. Hebu tuambie unakuwa unatungaje hizi nashidi zako katika mazingira ambayo tunayasikia, na wewe ni mtu wa kusafirisha wageni na kwa mara nyingi bize usiku, mara unapigiwa simu utoke wapeleke huku wapeleke kule.
Kusema la kweli katika tasnia hii ya nashide nakuwa natunga muda mwingi pale ambapo nipo free na huwa nipo katika kazi pia, kwa sababu nakutia muda mwingi nipo katika skani. Kwa hiyo mawazo yangu yote nayaleta katika nashidi, ndio tasnia ambayo niliyohamia upya, kwa maana nakuwa natunga kitu na kinakuwa kipo katika ubora na watu wengi wanakuwa wanasifu, lakini kiuhalisia ni kwamba nakuwa nipo katika skani. Kwa hiyo nakuwa napata idea nzuri pale ya kutoa kitu ambacho kitaweza kuelimisha jamii kwa mara moja.
Haioni kwamba unatengeneza lako, lakini bado unavunja sheria pamoja na kutafuta matatizo katika uendeshaji wa gari. Unajiepukaje na swala kama hili?
Umeongea kitu kizuri, lakini bado naweza kusema kwamba nipo makini katika skani pia.
Ndio.
Kwa hiyo nipo makini katika kazi yangu, lakini pia nipo makini katika kutafuta idea ya kuweza kuelimisha jamii. Kwa maana naangalia vizuri pia katika ule uendeshaji wangu wa gari.
Lakini tukumbuke walimu na wahenga wamesema mtaka mbili moja humponya, na mpanda farasi wawili huchanika msamba. Adam, ni uchokozi, endelea.
Naam. Asante sana, shukran sana Husni kwa kuweza kunipa nafasi pia na mimi ya kuuliza chochote kwa faida ya wale ambao wanatusikiliza. Nassal, umeingia rasmi katika suala la nashid. Nani ambaye amekuinvite kuweza kutoka huko ulikotoka na kuingia katika tasnia ya nashid?
Kusema la kweli, jambo hili mara ya mwanzo aliweza kuniita mzee wangu ambaye ni mzazi, ni mama yangu Habiba Halid Bakari. Aliweza kuniweka kitako na kunishauri tu kwamba ananishauri kama mimi ni mwanawe na ananithamini na kunipenda na bado napenda tasnia ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo akanishauri tu kwamba kwa nini usingie upande wa pili ukaweza kuelimisha jamii, na upande huo wa pili ambao utakaoingia mpaka mimi mzee wako nitaweza kurizia yani. Kwa hiyo nikahisi kupitia mawazo ya mzee na kutokana na changamoto nyingi ambazo zinanikuta nyuma, wakiwemo Sudi Khafa, waliweza kunishauri pia ingia katika nashidi na ukifanya tasnia hii utafanikiwa na jamii itaweza kupokea ujumbe watu tofauti ambao wanapenda fani hii na waliokuwa hawapendi fani hii, basi nashidi naweza kusema kwamba haina utata. Kwa hiyo miongoni mwa watu walionipa ushauri pia Sudi, akiwemo Yusuf Abdi, nilikuwa na chat naye, kwa hiyo alinipa ushauri. Kwa maana nikaona watu ambao walionipa ushauri ni katika watu ambao mashuhuri na watu ambao nawathamini katika maisha yangu. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kubaki upande mmoja, ndio nikahamia upande wa pili in deep yani.
Na katika mitandao ya kijamii mara nyingi tumeona ukitease vipande vya video za miongoni pia mwa kazi zako ambazo aidha umeshaziachia ambao unatarajia kuziachia. Ni kipi kinakupa msukumo ya kuweza kufanya hivi kwamba labda kutoa video ama audio kwa video, audio kwa video, ni kipi ambacho kinakupa msukumo moja kwa moja? Labda una production ambayo inakudhamini katika hilo, ama ni wewe mwenyewe binafsi uko vizuri katika masuala yao? Hebu tuweke wazi hasa.
Kusema la kweli na nitoe historia kwa ufupi japo wa dakika moja ili mpenzi msikilizaji aweze kufahamu kwa uzuri. Hapo awali kusema la kweli mimi nilikuwa sipo katika nchi yetu hii na nilikuwepo nchi tofauti na hii naweza kusema hivyo.
Ndio.
Lakini baada ya kurudi, kabla sijarudi wengi sana walinishauri kwamba ukirudi ingia kwenye fani hii alafu pia jiongeze, tafuta vifaa fulani, unaweza ukaimprove na unaweza ukakua. Kwa maana nikasikiliza mawazo ya watu tofauti na baada ya kurudi nikafanyia vitendo. Kwa maana lengo langu nililoliweka ni kwamba nitakapotoa kasida ama yani nashidi, yani nitakapotoa nashidi niweze kutoa ya video moja kwa moja, na niliweza kutafuta baadhi ya vifaa vya kwangu mimi mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo vitu vingi ambavyo navitoa ninajitegemea mimi kama mimi nikishirikiana na mwenzangu Ahmed ambaye tunashirikiana katika tasnia hii ya kutoa video. Kwa maana ndo nilivyojipangilia mimi kwamba nitakapotoa nashidi basi nitoe katika muundo wa video moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe najitegemea mimi kama mimi.
Na katika suala zima la nashidi kuna kuwa na mapokezi tofauti, hususan kuwa katika upande mmoja na kuhama katika upande mwingine katika jamii ambayo imekuzunguka na wale ambao walikuzoea kule ambako ulikuwa. Msukumo ama changamoto gani unakutana nao kutoka kwao?
Kusema la kweli changamoto nyingi ziliweza kunifika kiasi ambacho nilirudi nyuma kwa hatua ya mwanzo, na nikasema kwamba bora nisifanye hii tasnia ya anashida. Lakini watu wakaniita tena wakanishauri na nikaweza kuingia ndipo. Miongoni mwa changamoto nilizokuwa nazipata, wengi waliniacha mkono. Wengi sana waliniacha mkono na wakanambia kwamba wewe unaingia katika fani hii ya nashidi, wengi watakuwa hawakujui na hutokubalika na hutopata pesa, kwa sababu fani ya mwanzo niliyokuwa natoka nilikuwa napata pesa nyingi kwa kweli, kwa sababu nilikuwa pia mtangazaji katika maholi natangaza MC yani, tunafanya matangazo hayo.
MC. Naam.
Lakini wengi wakanambia ukisoma nashidi huoni kwamba labda utakuwa umetoka nafasi yako ya MC, na kuna uongozi fulani pia utakuwa umevuliwa, na pia utakuwa hupati umaarufu labda na hutopata pesa kama ambavyo unapata katika mwanzo ambapo ulipotoka. Na nikaona mimi mwenyewe kwamba nisiwezi, yani nisisikilize maneno ya watu, Na niweze kufanya mimi kama mimi na kuweza kusikiliza ushauri wa mzee pamoja na Sudi na Yusuf Abdo ambao walionishauri. Kwao nikaingia katika nashidi na nashukuru nimeweza kupiga hatua moja ama nyingine na naelimisha jamii pia kwa ujumla, na watu wanazikubali kazi zangu, kwa sababu kazi ya mwanzo niliyoitoa tu nikasema kwamba hii kazi kama itakuwa haijakubalika basi bora nisitunge nashidi, nitulie tu nifanye kazi zangu nyingine za utalii na kadhalika. Lakini baada ya kuitoa kazi ile ya mwanzo watu wakaweza kuikubali na wakanisapoti baadhi ya watu, na wakasema kwamba njoo katika fani, na wakanikaribisha vizuri. Munshidina wengi waliweza kunikaribisha kama vile Shakiki Aljamili, bin Yusufu alinikaribisha, Yahya pia alinikaribisha, Yusuf Kalipso pia alinikaribisha, na bin Muhidini Sudi Hafa na wengine wengi waliweza kunikaribisha, na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu wananiunga mkono na mimi pia nawaunga mkono, ndio tunaendelea kuelimisha jamii katika tasnia hii ya nashidi.
Na rudi tena nyuma, niliweza kukuuliza swali lakini hili litakuwa kwa njia nyingine. Ni kwamba tumekuwa na tatizo Munsheed kuto kuzibrand ama kuzitengenezea hadhi kazi zetu ama kuweza kujitengenezea sisi wenyewe heshima kupitia kazi yetu ambayo tunaifanya. Na katika masuala ya utunzi, hususan katika masuala kama ya mashairi na shidi na vitu vingine, ili uonekane kwamba unafanya vizuri na lazima uhakikishe kwamba umetengeneza album.
Ndiyo.
Katika swala hili una matayarisho nayo ama tayari umeshatoa album?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nimeshatoa albamu mpya inayokwenda kwa jina la Dhikra, yaani ukumbusho. Kwa hiyo nimeitoa takriban miezi miwili mitatu iliyopita nyuma, na baadhi ya maeneo imefika na baadhi ya maeneo haijafika. Kwa hiyo nimeitoa, na ndugu msikilizaji, unaweza kuipata maeneo ya Tobo la Pili zipo na sehemu tofauti, lakini pia namba yangu nitaacha, utaweza kunitafuta na kuweza kukupatia hii kazi yangu ambayo niliotoa. Lakini pia na malengo ya kutoa kazi nyingine pia, sababu album pia,
Album. Na katika kutoa albamu yako, mapokezi kwa wadau, kwa mashabiki zako yakoje?
albamu ya mwanzo niliotoa.
Naam.
Baada ya kuitoa albamu ya mwanzo, mapokezi kwa washabiki wangu wengi wao waliniacha mkono, lakini wachache waliniunga mkono.
Naam.
Lakini cha kufurahisha kwa hatua ambayo nilikuwa sasa hivi, basi baadhi ya wale wengi ambao walioniacha mkono waliweza kuingia katika upande huu wa nashidi na kunikubali, na sasa hivi wananiunga mkono. Kwa maana mapokezi mwanzo yalikuwa madogo, lakini sasa hivi nashukuru yanaanza kuimprove, yani sasa hivi yanakuwa makubwa mapokezi.
Yanakuwa makubwa.
Makubwa.
Na tulikuwa tunaendelea na muda pia, na tulikuwa pia tunataka kuwapa nafasi wasikilizaji kuweza kuuliza chochote kile ambacho wanakihitaji. Tuko katika production na katika masuala haya media zinakuwa na utaratibu wake wa kuhakikisha wanapokea kazi, lakini Munsheed wamekuwa wakichukulia kama ni kitu cha kawaida kupeleka kazi radio na kuhakikisha kwamba inaenda hewani bila kuzingatia kwamba kuna vitu vya ziada vinatakiwa viweze kuzingatiwa, ikiwemo ubora wa audio ambayo imetengeneza ama kuweza ama kifungashio kile ambacho unakuwa unaleta hapa studio.
Ndio. Wa kazi. Ndio. Ndio.
Watu wengi wamekuwa wakibeza hili. Wewe kama tunakupa nafasi ya kutoa taaluma, ni kipi ungependa kuambia wale Munsheed ambao wanatusikiliza kwa sasa?
Ndugu mtangazaji, kwa ushauri wangu ama kwa kuzungumzia hili ni kwamba kazi kama kazi, jambo la mwanzo linalotakiwa kabla Munsheed hajatoa kazi, basi kinachotakiwa ni kwamba angalie kwamba anataka kutoa nini na ninachokitoa vyombo vya habari vitaipokea vipi, na pindipo vikipokea vyombo vya habari, basi msikilizaji naye, mtu wa tatu yani, pia ataipokea vipi kazi.
Ndio.
Kwa maana hapa pana kazi kubwa kutoka kwa munshidina wetu ama sisi munshidina, ili kuweza kuelimisha jamii. Mimi kama mimi ninachowashauri ni kwamba wakitaka kutoa kazi, yani nashidi kama anashidi, jambo la mwanzo wanatakiwa kwamba waangalie jamii inataka nini, ama waangalie jamii imefikia hatua gani mpaka hapa ambapo ilipo. Yani waangalie kwamba Wa jamii ya sasa hivi, kama kwa mfano labda tukiangalia uchumi kiujumla, uchumi, lakini pia waangalie hali halisi ya tabia kwa Uislamu, yani walizungumzie swala hili.
Kwa nini sasa umeondoka kwa Side Effects? Kitu gani ambacho umehisi labda ukubwa wa gharama ama labda quality ulikuwa unaitaka haujaipata, ama kitu gani ambacho kimekuondesha? Na kuna vitu nimeviona vya kushtusha mle ndani, nikizungumzia shoti za gimbo ambazo zilikuwa ziko vizuri za kimataifa.
Ndio.
Nini kimekuhamisha?
Kusema la kweli, ndugu mtangazaji, sijahama bado kwa Side Effects na bado nipo naye, lakini kama nilivyosema awali kwamba nimeweza kujiimprove mimi mwenyewe na nimeweza kutafuta vifaa vyangu.
Ndio.
Kwa hiyo album kama album tunapiga na Side Effects ndio, lakini kasida ama shuti zile za kawaida ambazo za kuelimisha jamii tu kwa njia moja moja, yani zile nakuwa napiga mimi kama mimi na watu wangu ambao nipo nao.
Ndio. Nashidi moja moja namaanisha. Ndio.
Lakini album kama album basi, kwa sababu sisi hatujaweza kuimprove bado, kwa maana tunashirikiana na Side Effects, kwa hiyo ndo tunafikisha ujumbe mzuri tu kwa jamii. Lakini pia niongezee hapa hapa kwamba huyo Side Effects nipo naye, yani sio kwamba labda ni mtu ambaye nimemwacha mkono au pia ni mtu ambaye labda tupo mbali, tupo pamoja sisi. Kwa hiyo mimi ninapotoa shooting kwa Side Effects hanitoleshi pesa kama ambavyo anavyowatolesha watu wengine.
Okay.
Mimi na yeye tupo pamoja na tunafanya tu ile kazi, just tunachangiana mafuta, tumeenda hapa tunatoa mafuta, kwa maana anatoa yani bidun charge, yani bila kunichaji mimi.
Swali moja la mwisho ili kuweza kumruhusu mpenzi msikilizaji kuweza kuuliza maswali na kupa ushauri. Unafanya kazi katika masuala mazima ya utalii, na mwenye kuweza kumsilimisha mtu ana ujira mkubwa sana.
Ndio.
Huku unafanya kazi katika utalii na asilimia kubwa wenye kuja wageni, wanaokuja wageni wanakuwa tofauti katika masuala mazima ya dini.
Ndio.
Wewe unasoma nashid, lengo kupeleka ujumbe kwa jamii na kuizuia Waislamu kwamba hichi na hichi wasifanye.
Ndio.
Umejikita vipi pia kuweza kuifikisha dini kwa watu ambao si dini yao, na tunatambua kwamba dini ya kweli ni dini ya Kiislamu?
Ndugu mtangazaji, swali ambalo ulilozungumza ni zuri na jibu lake ni hili lifuatalo, kwamba kama nilivyotanguliza awali kwamba mimi ni nachukua watalii ndio, lakini pia nipo makini katika kazi yangu kama nilivyosema mwanzo, na umakini unatokana na hapa. Wengi wetu ambao tunachukua watalii tunakuwa tunajisahau mazima, yani katika dini yetu. Unakutia ni kweli wengi wanafanya kazi hii ya utalii, lakini wanajisahau kiasi ambacho wanabadilika. Lakini mimi kama mimi nashukuru na Mungu shahidi ambaye nasikia kwamba baadhi ya watu naweza kusema kwamba wazungu yani.
Ndio.
Kwa hiyo nimeweza kuconfirm nao, lakini pia baadhi ya watu pia rafiki yangu na sijawasilimisha, lakini wameweza kuiga mwenendo wangu ule ambao ninakwenda nao, kwa sababu nikiwemo kwenye gari basi nakuwa nadondoshea vitu vile ambavyo kiasi ambacho wakisikia wao wenyewe wanarudi matawi ya chini na nyoyo zao zinaburudika, lakini pia wanarudi katika imani, ingawa bado hawapo katika dini yetu, lakini naendelea kuwashawishi ili waweze kuingia katika utamaduni wetu huu, lakini pia waingie katika dini.
Mashallah. Ndio.
Kinachotakiwa ni kwamba mimi kama mimi niweze kuzidisha ile juhudi yangu na msimamo wangu katika hii dini yangu.
Ndio.
Lakini pia
Mpenzi msikilizaji, namkatisha kidogo. Ni muda wako huu, japokuwa pia kuna vitu mmeviona kwa Nassal Nassor kwamba baadhi ya watu huwa unawahoji una sifa utangazaji, na huku tukisubiri simu. Hili ni swali la mwisho litakuwa la kwako hili.
ni kweli ndugu mtangazaji kwamba nimeanzisha channel yangu kusema la kweli, na channel yangu ambayo nilianzisha kama nilivyotanguliza awali kwamba ninavyo vifaa vyangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo nimeyapanga mimi kama mimi, na nashukuru na kwenda nayo, na baadhi ya watu wengi wameniunga mkono. Nimejiingiza katika tasnia hii ya vipindi, kwa maana nafanya vipindi pia vya kufanya mazungumzo katika vyuo, kufanya mazungumzo katika maskani ambazo zenye idea ya dini. Lengo na dhumuni ni kuirejesha jamii katika dini, na pia lengo na dhumuni ni kuiambia jamii ijikite zaidi katika masala ya kazi, hususan vijana ambao wanatuzunguka katika jamii yetu sasa hivi.
Ndio.
Naam, asante sana Nassal, nikushukuru sana, muda umekwenda kweli kweli.
Ndiyo, katika upande wa YouTube nimeweza kuweka vitu vyangu, lakini pia watu wengi sana walinipa ushauri kuweza kufungua channel yangu mimi kama mimi, lakini pia miongoni mwa watu ambao walinishauri sana Na ambao niliosikiliza wazo lao kuweza kufungua chaneli yangu, ukiwemo wewe ndugu mtangazaji, uliweza kunishauri kwamba nifungue chaneli yangu na nikasikiliza pia wazo lako.
Naam. Naam. Asante sana, shukran.
Kwa hiyo ndo nimefungua chaneli yangu ya Nassal Nassor Online. Kwa hiyo nipo natuma vipindi vyangu na kazi zangu ambazo ninazozitoa zipo katika channel ya Nassal Nassor.
Kuna kitu ambacho tumeweza kukiona Adam, uweze kupitia SMS na uweze kutoa neno la mwisho kwa wadau na lolote ambalo ulikuwa unasema hili nikifika radio nitalisema. Niliona ukiperform ndani ya masjidi kuhusu swala la hija. Ulipataje ile nafasi?
Kuna taasisi fulani ya Talbia Haji wa Umra, baada ya kuona kazi zangu ambazo nilizozitoa katika ile albamu yangu, ndipo wakaweza kunitafuta indipo na kufanya mahusiano nao.
Ndio.
Yani wameniambia kwamba niweze kujiunga katika ile taasisi yao ya Talbia Haji wa Umra na niweze kufanya kolabo nao. Yani ikitokezea kitu labda kunatakiwa kufikishwa ujumbe katika jamii katika mazingira ambayo watu wataweza kuyakubali kupitia fani hii ya nashidi, basi mimi niwe naweza kufikisha ule ujumbe. Kwa hiyo nipo katika taasisi ile ya Talbia Haji wa Umra nafanya nashidi tofauti na taasisi ile.
Neno la mwisho na kuweza kuambia washabiki na wengineo.
Neno la mwisho ambalo nitaweza kuambia washabiki ama wasikilizaji ni kwamba waweze kuzikubali kazi zangu na wazipokee kwa mikono miwili, na pindipo watakapozihitaji kazi zangu katika njia ya YouTube, basi waingie na waandike tu Nassal Nassor, kazi zangu zipo, wataweza kuzipata. Na cha kuwaomba ni kwamba waweze kuisupport channel yangu na kuweza kusubscribe, comment na kulike na kushare kwa watu wengine.
Mimi niseme asante sana kwa kufika katika mjengo huu wa An-Nur FM 93.3 mwangaza kwa umma.